Ehe. Hapo tuongeze kasi kidogo kwa sababu malaloni pana kaumbali kidogo. Jamani, tuongeze kasi kidogo hapo kwenye jeneza hapo. Tumuombe tu kwa Mungu na tumshukuru Mungu. Miaka hiyo ni mingi, itapita muda mrefu sana mpaka mtu kuja kuzikwa akiwa na umri huo. Sasa nani anaenda kuzika kama mna kwenye kikao? Si mtu wenu anaenda kuzika kweli? Tangazo jingine, Wahilikiginga wote, baada ya shughuli hii ya maziko mtakuwa na kikao, mnahitajika wote kwenye kikao hicho bila kukosa. Wahilikiginga, baada ya maziko, kwa kina mama tuongeze kasi kidogo, tuongeze kasi kidogo. Inatosha mzee, muondoe mzee sasa hapo. Ukoo tuunge hapo sasa, tuunge nyuma hapo. Ukoo tuunge hapo. Ukoo waunge hapo sasa hapo. Narudia tangazo, wale vijana wa ukoo, wajukuu wenye nguvu za kubeba jeneza wawepo hapa. Baada ya zoezi la kuaga, wabebe jeneza hili na kulipeleka kwenye gari tayari kwenda malaloni.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Naomba jeneza lifungwe kwa maelekezo ya baba paroko. Tumpungia mikono mama yetu tukiwa tunamwaga rasmi anaondoka, tukimpa hongera ya miaka 111, ni miaka mingi.
Sehemu ni finyu.
Acha aelekeze mmoja. Taratibu.
Ila hii sehemu ni finyu.
Acha aelekeze mmoja.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zote waliofariki. Tuitikie twakuomba, utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, wazipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Sasa tuweke.
Ila hii sehemu ni finyu.
Acha aelekeze mmoja. Taratibu. Acha.
Waambie
Acha kwanza.
Huyu kuliko peke yake.
Acha. Wewe uko mbali. Elekezo mengi uko mbali.
Endele taratibu ataingia. Sogea.
Rudisha nyuma. Vuta kule.
Sogeza kidogo. Ibane. Taratibu tu. Toa mguu sasa bwana. Hapo hapo. Hapo hapo.
Bako sawa.
Hapo sawa. Wapi?
Haya, tusogee pembeni kidogo hapa.
Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Unaweza kuwa na koleo nyingine unaoweka udongo kuwakilisha. Wengine mnaweza kushika udongo hapo chini. Fundi anze kuweka zile mbao.
Fundi. Fundi.
Siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Tuitikie amina.
Maisha.
Tunaukimbilia ulinzi wako
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka,
Raha ya milele umpe Bwana,
mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Shukuru Mungu.
Fundi, endelea na kazi kwa utaratibu mzuri.
Asante.